Somo ama kichwa cha somo, elewa nguvu ya uchaguzi iliyo ndani yako. Elewa nguvu ya uchaguzi iliyo ndani yako. Bwana asifiwe. Elewa nguvu ya kuchagua, nguvu ya uchaguzi iliyo ndani yako. Maisha ya mwanadamu ni mfululizo wa chaguzi mbalimbali. Maisha ya mwanadamu ni mtiririko wa chaguzi mbalimbali. Amen. Kwa sababu maisha ya mwanadamu ni mtiririko wa kuchagua, Mungu ameweka uchaguzi ndani ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu kuchagua ni nguvu kubwa sana ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kuchagua ni nguvu kubwa sana ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Kuchagua. Uchaguzi ni nguvu ya ajabu sana ambayo Mungu ameweka ndani ya kila mwanadamu, awe ameokoka hajaokoka, Mungu kaweka uchaguzi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu hii ya kuchagua ndiyo inayomtofautisha mwanadamu na viumbe vingine vyote. Nguvu ya kuchagua. Amen. Nguvu ya kuchagua ni zawadi maalum ambayo Mungu amekupa. Ni zawadi maalum ambayo Mungu amempa mwanadamu, nguvu ya kuchagua. Kuchagua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua tumezungumza kwamba ni mwaka wa mwanzo mpya na maombi, lakini unachagua. Amen. Haitawezekana kama utatumia uchaguzi wako vibaya. Haleluya. Tunaanza kuona uchaguzi Mungu alipomuumba Adam na Hawa. Sina haja ya kusoma maandiko, yanaeleweka vizuri. Amen. Mungu alipomuumba Adam na Hawa akaumba na bustani, ama akatengeneza na bustani ya Eden. Na katika ile bustani alipanda miti mingi. Amen. Lakini pia kulikuwa na miti miwili. Mti wa uzima ulikuwa katikati ya bustani, lakini pia kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Alafu Mungu akampa mwanadamu uchaguzi, akasema miti yote unaweza kula. Amen. Isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Maana yake tangu mwanzo Mungu amempa mwanadamu kuchagua. Haleluya. Mungu amempa nini? Kuchagua. Kwa hiyo, kwa sababu maisha yetu ni mfululizo wa kuchagua, ni mtiririko wa machaguzi mbalimbali, tunataka tujifunze hili somo. Amen. Tunataka tujifunze somo hili kwa sababu maisha yetu ni mfululizo wa kuchagua. Hakuna kitu hujafanya kama hujachagua. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunataka tujifunze hili somo kwa sababu kila uchaguzi una matokeo. Kila uchaguzi una matunda. Amen. Kila uchaguzi ambao mwanadamu anafanya unakuaga na matokeo. Ukichagua vibaya utakula matunda mabaya. Ukichagua vizuri matokeo yatakuwa ni mazuri. Ndio maana nataka tujifunze somo hili kwa sababu hakuna uchaguzi ambao hauna matokeo. Hakuna kuchagua utakako kufanya kusiwe na matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe makini na chaguzi unazofanya katika maisha yako, kwa sababu kila unachoamua kufanya, unachochagua kufanya kinakuaga na matokeo, aidha mabaya au mazuri. Amen. Na hiyo ndio nguvu ya uchaguzi. Matokeo ya uchaguzi ndio inasababisha uchaguzi ama kuchagua kuwe na nguvu sana kwa yale matokeo ambayo yanatokea baada ya kuchagua kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba nianze na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10 ya 30 Na mstari mmoja wa 19. Naomba nianze na Kumbukumbu ya Torati sura ya 30 mstari wa 19. Tafundisha somo hili labda kwa siku mbili au tatu, kwa vile ambavyo Mungu amevisukuma ndani yangu, siwezi kuvimaliza leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kumbukumbu sura ya 30 na mstari mmoja wa 19, naomba nianzie pale. Bwana asifiwe. Kumbukumbu 30 na mstari mmoja wa 19. Biblia inasema hivi: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Naomba nirudie mstari huu mzuri sana. Anasema hivi: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Chagua. Bwana asifiwe sana. Chagua. Haleluya. Kwa kilicho wazi hapa ni kwamba Mungu ametupa kuchagua. Naomba mkaribishe ndugu pale, mtafuteni kiti. Msogezee kiti hapo hapo karibu karibu. Mweke pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Saingie tu hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo ya kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hiyo tunachokiona hapa ni kwamba Mungu ametupa kuchagua. Amen. Ametuwekea uchaguzi. Haleluya. Lakini katika uchaguzi ambao Mungu ameweka, hapo hapo anatuonyesha ama anatushauri jambo la kuchagua. Amen. Alipoumba Adam na Hawa, aliumba miti mingi ya kula, yote unakula, lakini ya mti mmoja tu huu usile, siku nakula utakufa hakika. Kwa anaonyesha uchaguzi sahihi uwe nini. Na hapa anasema nimekuwekea uzima na mauti, baraka na laana, basi chagua nini? Uzima. Ndio kusema mtumishi wa Mungu, katika mfululizo wa uchaguzi tunazofanya katika maisha yetu, lazima tujue kutafuta ni nini mapenzi ya Mungu, tuchague hayo. Ni nini mapenzi ya Mungu tuyafanye hayo. Kwa sababu unaweza kuchagua kufanya jambo fulani, kumbe Mungu hayuko hapo. Unaweza kuchagua kufanya kitu fulani, kumbe Mungu hakutaka ufanye kile. Kwa nini? Kwa sababu katika kuchagua chaguzi zote mbili huwa kunakuwa na moja ambayo Mungu anasema hiki ndio kizuri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika uchaguzi wa maisha, katika kuchagua mambo yetu mbalimbali, tafakari yaliyo mapenzi ya Mungu ni nini. Ndio maana hata kwenye kitabu cha Yoshua sura 24, Yoshua 24 mstari wa 15 na wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua anawaambia wana wa Israeli, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia, si ndio?
Kama ni miungu ya baba zenu kule mlikotoka, Baali sijui vitu gani, au huyu Mungu wa kweli, chagueni mtakayemtumikia. Anasema lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo katika kuwapa uchaguzi bado Joshua anaonyesha mapenzi ya Mungu ni nini. Kwa hiyo katika chaguzi zozote kuna moja ambayo ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.